Kitu ilikuwa ndani mwako ama ulilazimishwa?
Nikiwa mdogo.
Eh, ulikuwa unapenda?
Nikiwa mdogo nimekuwa tu napenda sana kuwa mwanahabari na nilipenda sana.
Yes. Eh. Ehe.
Mimi ni msikilizaji mzuri kushinda mwandishi ama kuona.
Ehe. Yes. Ehe. Ala.
Hata masuala ya television nini, lakini nikisikiza ninafurahi sana.
Ehe. Eh. Yes. Ehe.
Naam, naam,
Oh. Sasa hiyo nilikuwa tunazungumzia tu by the way kuhusu siku ya redio na sikujua
naam, naam. Ya, niliwahi niliwahi kuwa niliwasomea.
uliwahi somea kitu kama hicho. Na wazazi sasa walichukuliaje wakati ambapo umeacha tena? Walitaka mtoto wako kuwe mwanahabari?
Hata hawakutaka.
Eh, hawakutaka
Wazazi hawakutaka nikuwe mwanahabari. Kabisa hawakutaka.
Walikuwa wanasikia nini? Ama ni nini kweli?
Kile kitu ambacho hasa kiliweza kunivunja moyo ni hicho.
Eh. Eish.
Maana yake kuna wakati mmoja babangu ananikalisha chini na ananieleza ya kwamba kazi ya wanahabari ni ngumu, kupata kazi ni ngumu.
Eh. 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 Ala.
Sasa ikawa inanivunja moyo zaidi. Na kwa hivyo na wakati huo mwenyewe nilikuwa najikaza nalipa school fees mwenyewe hivyo.
Oh. Eh, eh, eh.
Nikaona kama nimekatishwa hivi roho, nikawacha.
Eh. Sasa hata hiyo ikachangia pia wewe kuacha shule.
Ilichangia pakubwa sana. Naam, naam.
Eh, jamani. So tuseme kumbe wakati fulani unaweza ambiwa tu kitu si kizuri na unakata tamaa.
Hasa si hivyo, manake wajua huyu ni mzazi,
Eh. Yes, unaamini kabisa ni mzazi, ni mzazi, na wewe ni mdogo.
unaamini, alafu sasa ile hali ambayo unapitia pia inachangia. Manake hilo wazo limeshaingia ya kwamba huyu ni unasomea wanahabari, unajilipia karo mwenyewe, alafu wazo linakujia ya kwamba hautapata kazi.
Ehe. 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 We. Eh.
Kwa hivyo inatisha zaidi, na wakati huo nilikuwa bado ningali mdogo.
Eh, kweli.
Naam, naam,
We. Pia mimi nikiwa mwanahabari nilisikia hayo mengi, lakini nilifunga masikio.
naam, vizuri zaidi.
Na mimi ndio huyu hapa.
Naam, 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 vizuri zaidi.
Ni hivyo tu. Na sijui ni kwa nini wanahabari ndio huwa inazungumziwa sana.
Sijajua ni nini.
Sijajua ni kwa nini.
Naam.
Mbona wasiongee walimu au kazi ama udaktari, utapata kazi? Kwa nini?
Na mimi naamini kazi ngumu ya kupata ni walimu.
Yes. Mm.
Ni ngumu sana. Manake kwa sasa kwa kaunti ya Kakamega wameanza kuajiri walimu ambao waligraduate mwaka wa elfu yeah, 2015 2016.
Yes. Eh, eh. Yes. Mwaka gani? Unasikia tu wanaenda na miaka. Oh my goodness.
Naam.
2015 si ni kitambo sana.
Yeah, yeah, kitambo haujafika.
Alafu hujafika huyu 2020. Oi Mungu wangu.
Naam. Kwa hivyo ni kazi ngumu zaidi.
Ni kazi ngumu.
Naam,
Anyway, tunaombea kila la heri.
naam.
Sasa unajishughulisha na nini mchungaji, mbali kukuwa shabiki wetu sugu wa redio?
Mimi ni mfanya biashara.
Mm. Mhm.
Kuna baadhi ya biashara nafanya kidogo kidogo, na pia ni mkulima.
Mm. Mm.
Na mbali na ukulima, pia mimi ni mwalimu.
Mm. Biashara ya duka.
Mm, naam, biashara ya duka.
Mhm. Biashara tena mkulima tena ni mwalimu.
Naam.
Hizo zote na una manage zote?
Kuna watu ambao wananisaidia.
Mhm.
Naam.
Ehe.
Mm.
So nazibalance namna gani kuhakikisha kwamba zote zinazalisha?
Niliwahi gundua jambo moja ya kwamba ukimpa mtu kazi muamini.
Yes. Mm. Mm.
Naam.
Ehe.
Kwa hivyo mimi naamini wale ambao nimewapa kazi.
Umewaajiri.
Naam.
Wow.
Naam.
Sasa ni ulikuwa mwanahabari ukaacha?
Naam.
Mkulima, mfanyabiashara, mwalimu, umeajiri kama watu wangapi hivi?
Kwa sasa nimeajiri watu wanne hivi.
Wow, kazi nzuri.
Naam. Naam.
So tuseme ukiamua kufunga zile biashara, jamani, watu wanne, familia nne hapo kazi zinalala, zinakosa unga.
Familia nne hapo zitakosa unga. Zitakosa unga kabisa.
Na venye gharama ni kweli.
Naam, kweli kweli kweli.
Wa Mungu akubariki kufanya hilo.
Naam. Asante.
Kuna kitu najifundisha.
Naam.
Unajua sasa mwalimu, wewe umeajiri pia watu, but kuna mwingine anataka kuajiriwa.
Naam. Naam, kweli kweli kweli. Naam.
Sijui unaweza sema namna gani kuhusiana na hilo.
Ni kawaida kwa mwanadamu ni vizuri kuna mahali unaanzia.
Yes. Yes. Eh.
Naam.
Yes.
Lazima uajiriwe ndio uajiri.
Eh. Wa.
Naam.
Uliwahi ajiriwa pia ndio ukaajiri ama wewe umeanza na kuajiri? Yes.
Mimi baada tu ya kutoka shuleni,
Ehe.
kabla ya mambo yote kabisa, niliajiriwa.
Yes. Ehe.
Naam.
Okay.
Niliajiriwa na my principal.
Mm. Wow.
Alikuwa na shule tu, na kwa sababu nilikuwa very disciplined, kwa hivyo akaniajiri na nikawa mwalimu kwa shule yake kwa miezi 3.
Wow. Wow. Akakupa kazi. Ehe. Ehe. Mm.
Naam.
Wow.
Baada ya hapo ilikuwa ni shule ambayo iko na competition sana.
Mm.
Ukitoka mwingine amekuja.
We?
Sasa nikapata ajali ambayo ajali yenyewe ilichukua zaidi ya miezi 3 kupona.
Ehe, pole. Eish.
Naam, ya barabara.
Ya barabara. Eh, pole.
Naam.
We?
Kwa hivyo ikachukua miezi 3, hiyo miezi, naam, nikawacha.
Mm, ikabidi nini uache kidogo. We?
Kwa hivyo baada ya kuacha nikarudi nyumbani, na baadaye nikapata
Mm. Mm. Mhm. Mm.
nafasi ya kupata shule nyingine ya kufundisha.
Ehe. Ehe.
Wakati huo ninapata 12,000 nikianza.
Wow. Wow.
Baada ya kutoka hapo kazi ambayo naenda kutafuta ya pili ni napata 1,500.
Mm. Eish.
Naam, changamoto.
Changamoto. We?
Naam.
Mm.
Kwa hivyo ilikuwa changamoto kubwa sana.
Mm.
Hapo ndipo nikaona nikiwa mwalimu tu hivyo nitateseka.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo nikaanza kazi ya kupiga matofali.
Mhm. Mm.
Naam.
We?
Kwa hizo pesa kidogo ambazo nilipata ndio zikanifanya nikaingia Alfax College kusomea wanahabari.
Mm. Mhm. Ehe. Oh.
Naam.
Ehe.
Kwa hivyo na nikasomea kwa muda fulani hizo changamoto na kadhalika, pia nikawacha.
Mm. Ukaacha tena. Ehe.
Naam.
So kutoka pale?
Kutoka hapo
Mm.
nikarudi nyumbani na nikaanza na kazi ile ile tu.
Mm. Ehe. Wa.
Nikaanza kupiga matofali.
Wa.
Nikaanza kununua mahindi nikiuza.
Wa. Mm.
Naam.
Mhm.
Baadaye nikapata pesa kidogo, nikajiunga na St.
Mm. Mhm.
Anne's Teachers College.
Ehe. Wow.
Sasa hii ambayo ilinisaidia ilikuwa diploma na nilikuwa nasoma kwa awamu.
Mm.
Sasa nasoma tu mwezi mmoja kwa term, mwezi mmoja hivyo.
Oh. Ehe. Una. Wow.
Sasa ikanisaidia nikasoma na nikamaliza.
Wow. Congratulations.
Naam. Baadaye sasa ndio nikajiunga na St.
Mm. Mm.
Luke's pia nikasomea.
Mhm. Wow.
Naam.
So sasa iwe ni mwalimu with a profession.
Naam. Naam, exactly.
Wow.
Mm.
Congratulations, lakini safari yako ni ndefu mwalimu. Yaani umekuwa mwanahabari kidogo.
Ni ndefu. Naam.
Tena unaacha. Do you regret kuacha wanahabari?
Mm.
Do you regret? Ama hapana? Eh, unajutia.
Kabisa ukweli ya ukweli inaniumiza roho sana.
Umejutia. Ukisikia kila mili wanaongea. Unaona ni kitu kilikuwa ndani mwako wewe.
Kilikuwa ndani yangu kabisa.
Lakini walimu umejipata tu sasa.
Nilitamani nikiwa tu mdogo, nilitamani kuwa mwalimu, mwanahabari na pia mchungaji.
Mhm. Ehe. So basi Mungu akakupeleka penye nafaa.
Naam. Kwa hivyo nilitamani sana na ikani maana siwezi regret sana maana bado niko na utangamano na wale wanahabari eh,
Yes. Ehe. Ehe. Eh. Alafu mchungaji unashika mic kila siku, unahubiria watu, unaenda kwa crusade, unaeneza injili.
yeah, yeah, yeah. Mm, mm.
Hiyo tu mic bado tu ni microphone.
Bado microphone ni microphone tu.
Utasema
Yeah, kwa hivyo si regret sana, lakini haja yangu sana nilikuwa ninataka kufikia watu wengi sana sana kipindi cha asubuhi kuanzia saa 10 mpaka saa 12.
ehe. Yes. Ehe. Ehe. Lakini yes. Ehe. Wow.
Ay, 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 ay.
Wow.
Nilikuwa nakipenda sana.
Lakini bado unaweza fanya kitu, unaweza freelance. Unaweza tafuta wakikubali mahali una freelance tu.
Exactly, exactly, exactly. Kulikuwa na mwanahabari mmoja hapa.
Ongea na wadosi.
Naam,
Yes.
nikitoka hapa tafadhali nipeleke niseme nao tafadhali.
Useme na
Naam, niseme nao tu. Nisikie watasema nini.
jamani, e kweli.
Naam, naam, naam.
We, sasa unasema we sahii ni mwalimu.
Naam. Naam.
Unafundisha high school, primary.
Nafundisha yote mbili kwa sasa.
Wow. Oh, inaitwa
Shalom Preparatory.
oh, congratulations.
Naam. Wanasikiza saa hizi.
Eh, safari yako si ijakuwa rahisi.
Naam.
Angelikuwa mwingine.
Naam.
Na dunia ya sasa majenzi, mwalimu, sema tu ukweli.
Naam.
Watakubaliana na hiyo hali yenye umeenda kidogo hii majenzi, sema tu ukweli. Sasa tunaingilia jenzi, lakini zungumza ukweli wa mambo.
Naam. Wajua kwanza nimeanzia tu hapo high school nini, nikirudi nyuma
Eh, yes. Yes.
wanaweza kata tamaa zaidi. Maana mimi sijasoma grade 4.
Ehe.
Sijasoma grade 4 na sijasoma grade 6.
Ulirukishwa?
Grade 4 nilirukishwa maana wazazi wangu walikosa school fees.
Ala. Eh, mwalimu.
Naam, ya kunisomesha.
Yeah. Ukaenda grade 6.
Kwa hivyo nikaenda kuchunga ng'ombe.
Eh. Eish.
Nikachunga ng'ombe for one year.
Eh, hausomi.
Sisomi.
Yes.
Sasa wakati nilirudi mwaka wa kufuata, wakanipatia interview ya kuenda grade 5.
Mm. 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 Eh.
Sasa nilikuwa ni 3 sasa, kufika 4 mambo hayakwenda vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Nikawacha.
Mhm.
Kwa hivyo wakati ninarudi wakanipatia interview ya kwenda 5.
Eh.
Nikafanya na nikapita.
We?
Kwa hivyo nikaingia 5.
Ukaenda grade 5.
Nikaingia 5. 5 nikasoma.
Eh.
6 nikawa mgonjwa.
Eh.
Naam. Kwa muda sana. Kwa hivyo sikuwa naenda shule.
Mm. Hukusoma.
Naam.
So ukaingia grade 7.
Nikaingia 7.
Ni class 7 ama grade 7?
Class 7 wakati huo. Class 7 wakati huo.
Yetu tulikuwa tunaita class.
Yeah, class. Kwa sasa ni grade.
Hizi grade hizi class 7 Kweli tuseme like miaka ulisoma 6 years primary.
Naam. Naam. 6 years. Na nursery pia sikusoma.
Eish.
Naam. So nilisoma grade standard 1.
Hivyo tu. Na performance ulikuwa unaperform aje?
Kile kitu mimi nashukuru Mungu, nilikuwa mwerevu.
Ama uko natural clever.
Nashukuru Mungu sana.
Mungu alikupea tu akili.
Naam.
Eh, kweli.
Naam.
We. Hivyo tu una perform.
Hivyo na perform.
Eh.
Alafu sasa wazazi wangu hawakuwa wanashtuka sana kwa sababu kwa familia yetu hakuna mtu amesoma.
Yes. Ehe. Eish.
Kwa hivyo ukikaa nyumbani usome ama usisome, yani saa hizi tukienda kwa familia yetu, I'm highly educated.
Hey. Eish. Eh. Ai, mmoja alikuwa anapitia challenges.
Naam. Naam, highly educated.
Kweli. Eh, kweli.
Naam.
Congratulations.
Naam.
Ala.
Yeah.
So hiyo haikuwa big deal wakati ambapo usome usisome. Eh, kweli.
Haingewasumbua, haingewasumbua kabisa.
Eh, kweli.
Naam.
Lakini tu unapitia challenges but bado unasonga.
Bado nasonga.
Hivyo tu.
Naam.
Sasa hivi venye uko hivi mwalimu, mchungaji, mfanyabiashara, umeajiri watu. Famili, wazazi wanaonaje? Yes.
Wako proud sana.
Wow.
Sana sana wazazi wangu wako very proud na mimi.
Eh. Wow. Eh.
Maana kwa sasa kwa kiwango kikubwa ni mimi wananiangalia.
Eh. Eh, kweli.
Naam.
Sasa wanasema aje about education ukikaa nao sasa? Wanasema masomo ni mzuri? Kwa sababu I'm sure wamechange nini?
Naam.
Wamechange mawazo vile waliona kwako sasa wewe.
Ya wakati waliona kwangu,
Yes, yes.
dada yangu akasoma pia.
Wow.
Maana nilimtia moyo sana akiwa mdogo wangu, yule ambaye ananifuata.
Alikuwa mdogo nyuma. Wow. Wow.
Naye pia Mungu akaweza kumsaidia, yuko sehemu za Bungoma, naye akasoma.
Eh. Wow, nice. Mm.
Kwa hivyo wazazi wangu sahii wanafurahia sana.
Wow. Nice.
Naam.
Lakini umepitia changamoto.
Kumekuwa na changamoto nyingi.
So tukuje kwa hii biashara.
Naam.
Mhm. Nini pia ilikuweka katika business ama wewe mwenyewe pia uliona tu uingie ndani business?
Kuna watu ambao nilikuwa nikikaa nao kwangu binafsi, na wakati nakaa ninaona hana shughuli, sasa naanza kuwaza nitamsaidia aje.
Ehe. Ehe, ehe. Mm. Mm. Mm.
Naam.
Oh.
Sasa ndio mawazo yakaanza kuja, ukimpatia hii kazi atafanya hii, atafanya hii, atafanya.
Mm. Wakati yenye bado unafunza?
Naam, wakati bado tunafunza.
Ehe. Ehe.
Kuna napenda kukaa na watu watu tofauti tofauti.
Mm. Ehe. Wow.
Kwa hivyo
Na hiyo wakati ulikuwa ni mchungaji ama ukifundisha wewe si mchungaji? Yes.
aha, ni gani ilianza, mchungaji ama walimu?
Eh.
Sijui ni gani ilianza, lakini yote na nilikuwa napeleka tu zote pamoja.
Ama mchungaji tu watu walikuwa wanapeleka zote pamoja. Ish.
Naam.
Ehe. We? Sasa biashara ikakuja tu.
Biashara
Hakuna mwenye alikufundisha skills nini?
skills, skills ni mama yangu alinifundisha, ni mfanya biashara kidogo.
Yes. Wow, ni mfanyabiashara? Nice.
Sasa wakati mimi natoka shule, nakwambia nikaanza hiyo biashara kidogo kidogo.
Eh. Yes.
Sasa wakati natoka shule, mama yangu ananipatia shilingi 900 kama sijakosea, na akaniambia, kijana yangu, badala ya kukaa kaa kidogo, fanya nunua mahindi nini.
Ehe. Eh. Eh.
Nikaanza kununua mahindi.
Wow. Uuze.
Naam, na baiskeli nikaanza na kutembea.
Eh, kweli. Shukuru mama.
Naam, alinisaidia.
Kumbe alikuwa na mawazo poa kwako.
Naam, sasa nikaona
Mm. Ikapika.
ikapik,
Alafu so ukaamua kuajiri mtu akusimamie.
nikaajiri mtu. Naam.
Wow. Na ikaendelea tu hata wakati wenye hauko.
Naam, inaendelea.
We, katika
Hawa ni watoto tu ambao nimekaa nao, nimewalea.
wow.
Ni watoto wangu tu ambao wanafanya hiyo kazi.
Wow. Wow.
Naam, hata sikufungua sana kwa sababu yangu, nilifungua ikapate kuwasaidia.
Eh. Wow.
Naam.
Ulisema unafundisha shule gani? Tuitaje, si vibaya.
Shalom Preparatory iko kabisa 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 naam naam naam.
Najua utatualika siku moja tuje huko. Watu walete program kwa radio, kwa wanafunzi Saturday na Fena Njala. Eh, tualike. Alafu church inaitwaje pia tuje huko siku moja.
Ark, yeah, Ark of Champions.
Ehe.
Church inaitwa Ark of Champions.
Ehe.
Naam, Kachibora.
Church iko wapi? Kachibora.
Ukifika tu Kachibora kuna shule ambayo inaitwa Noigam Secondary, unateremka tu kidogo, iko hapo.
Eh. Ehe. Kanisa iko hapo. Tualike tu kuje na link siku moja ikuwe live kwa radio Jumapili.
Ni ya kweli Ni kweli.
Wow. Ndaambia Mariga mjomba tukuje.
Asante. Mariga nimemsikiza kuanzia kitambo sana.
Unamjua?
Namjua.
Wow.
Na Mariga namjua.
Wow.
Naam.
So tuseme washirika wako pia wanakusikiliza?
Wananisikiza sana, wananisikiza. Hata nikija hivi wengi wamepiga simu sana.
Wow, hujafika?
Yeah.
Wanakutaja.
Naam, wao wamenitaja sana. Mbona hujafika? Masuala kama hayo.
So siri ni nini katika hizi vitu zote kustand out, mchungaji, mwalimu, alafu vile vile mfanyabiashara? Siri ni nini? Secret behind haya mambo yote.
Kuwa na moyo mkubwa. Na ukuwe na moyo wa kusaidia watu.
Wow.
Mimi nikifundisha wanafunzi leo hii, siwafundishi kupita mtihani. Nawafundisha kuishi.
Wow.
Naam.
Unafundisha kuishi?
Nawafundisha kuishi.
Kivipi?
Iwapo utatoka shule ya upili, ukose support, utafanya nini?
Ukweli?
Kanisani nikiwahubiria.
Yes.
Iwapo nataka mtu ajisimamie. Iwapo leo pastor hayuko, utafanya nini?
Yes. Utafanya
Kwa hivyo jambo kubwa ambalo mimi nafanya ni hilo sana. Nataka kuequip men. Naam. Na equip vijana.
Wow.
Na hata ukiangalia, Mungu ametusaidia.
Yes.
Mwezi wa 3 hivi tutakuwa tunaajiri watu zaidi.
Wow.
Naam.
Kuajiri kwa
Kuna mambo fulani fulani ambayo tunayashughulikia.
Hey, watu hapa wanakupigia simu.
Naam.
Mchungaji, nataka kazi.
Naam.
Kazi tunataka.
Naam, wanaweza.
Nafurahia na venye unasema unataka kuequip watu, empowered.
Exactly. Yeah.
Wajisimamie.
Exactly.
Leo ukienda US, wasione tu vile pastor hayuko.
Naam.
Sijui nini hata wakose kuja kanisa.
Ni kweli. Ya, ni kweli, ni kweli. Lazima tuwa equip wajue kwamba bila pastor Watafanya kazi.
wataendelea. Ni ukweli. Wow, huyo ndio lengo lako.
Lengo langu ni hilo sana.
Like, sasa like shule, si ati mtu apite mtihani tu.
Hilo wananisikiza.
Yes.
Wakubwa wangu wananisikiza.
Wow.
Naam.
Una equip, akitoka pale ajisimamie.
Na equip watoto. Naam. Kuna mtoto nimemfundisha katika maeneo haya ya West Pokot.
Yes.
Miaka ya nyuma hapo.
Yes.
Na alifail kabisa. Wakati alipata 97 marks.
Wow.
But amepick. Maana sikufundisha lazima upite mtihani. Na simaanishi kwamba watoto waanguke mtihani.
Ni ukweli.
Si lengo langu waanguke.
To encourage that.
Lakini iwapo mtoto Ameshindwa.
Kuna yule ambaye ameshindwa kabisa, lakini kuna venye atajisaidia.
Naam.
Yes.
Ni kweli kabisa. Naam.
Okay. Alafu lingine?
Sasa kwa mfano, sema tu ni changamoto.
Yes.
Maana yake sasa biashara sishughuliki nayo sana.
Ulisema kuna watu ambao na unawaaminia.
Kuna watu ambao wanafanya Na waaminia.
Wow.
Sasa kazi kubwa ambayo nafanya kwa sasa ni kuwa mchungaji na pia kuwa mwalimu. Na kwa sasa vile tunaongea kanisani saa hii, nina wachungaji zaidi ya 5.
Wow.
Naam.
Umewafundisha, wanajua, wanajielewa.
Naam, wanajielewa.
Uwe usiwe, kazi inaendelea.
Naam.
Kazi ya Mungu inaendelea.
Kweli.
Kazi nzuri. Utapata kwingine singili mtu, lakini yeye ndio kila kitu.
Naam.
Akitoka, imagine washirika pia wanakosa church.
Naam. Ni ukweli kabisa, ni ukweli. Manake
Washirika wanakosa church kwa sababu wamekuzoea sana. Wamekuzoea.
Kuna uwezekano kabisa.
Hadi sio ukirudi ndio watarudi.
Naam.
Ukitumanisha mtu mwingine,
Naam.
Iko sawa mchungaji?
Naam, kuna ni changamoto kubwa. Maana kwa uchungaji kuna wachungaji mara tatu. Kuna mchungaji ambaye ni baba. Ana nguvu, anataka watu wa kulea. Kuna mchungaji ambaye hana shida ukifanya, lakini hawezi kufundisha. Na kuna mchungaji ambaye atakupiga. Akiona tu unainuka hivi unataka kumfikia hivi, anakupiga na kuangusha. Naam. Ni aina tu ya wachungaji na wote waliitwa na Mungu.
Na lazima tuwakubali. Kwa sababu tunaishi nao.
Tuwakubali. Naam, tuwakubali tu.
Hakuna venye tutaavoid.
Sasa mimi mtu akikuwa juu yangu sana.
Yes.
Ninafurahi zaidi.
Wow.
Naam.
Wow. Okay. Dakika ni 35 msikilizaji, baada ya saa 6 mchana tuko na mchungaji hapa. Jitambulishe kwa majina mwenyewe.
Moses Abung'ana.
Pia ni mwalimu.
Naam.
Umesema mwalimu wa shule gani?
Shalom Preparatory.
Okay, tunapata break shortly alafu tunarudi kwako msikilizaji. Ukiwa na swali, ungependa kuzungumza na yeye, ungependa kujua mambo mengine kutoka kwake ambaye hatujazungumzia, unaweza tuma kwa 0711 104 104. Baada ya dakika 3 tu tunarudi, usikwende mbali.